Sauti Live.
Na mtazamaji, ni furaha yangu siku ya leo kukutana na wewe tena. Kama siku zote ninavyokuambia, Jumapili show ni moja tu. Utaipata wapi? Ni hapa Tumaini TV na ni Sauti Live. Siku zote nakwambia muziki ni hisia, muziki ni sehemu ya kutunza historia, lakini muziki mtakatifu ni sehemu ya kumuunganisha binadamu na Mungu wetu. Karibu sana katika show ya Sauti Live ambapo siku ya leo nimefika Tanga kule Korogwe ama Kohogwe jamani? Korogwe. Ah, makofi mengi kwenu jamani. Haya, wenyewe wanasema sio Kohogwe, ni Korogwe. Nimefika parokia ya Mtakatifu Agustino Manundu kule Korogwe, na tayari ninayo kwaya ndani ya studio. Wananiambia leo wanataka kunipa vionjo vya Tanga, tukimsifu Mungu kupitia vionjo vya kule Korogwe, si ndio eh? Ndio. Sio Kohogwe. Korogwe. Aha. Haya mtazamaji, nakukaribisha wewe pamoja nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki upate kuifahamu vema kwaya hii ya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Manundu Korogwe, lakini pia tuifahamu nayo hii kwaya, bila kusahau tunasali mara mbili kama somo wa kwaya wao wanavyosema, si ndio Mtakatifu Agustino eh? Tunapoimba tunasali mara mbili. Tunapoimba tunasali mara mbili. Yes, mtazamaji, mimi ni Mary binti ya Yuda. Siku zote nakwambia Mary Yuda ni mmoja tu, usiondoke pembeni ya runinga yako mpaka pale tamati, nikiwa pamoja na wenzangu ambao tunakuhakikishia matangazo haya na kufikia popote pale ulipo, baki na sisi. Sasa kabla hatuja kwenda kuifahamu vema kwaya hii ya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Manundu Korogwe, na ni parokia ya Mtakatifu Agustino pia, si ndio? Aha, hebu tupate kusikia sauti zao nzuri na tamu. Usiondoke pembeni ya runinga yako. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nisikie shangwe nyingi za Korogwe. Na mtazamaji, sasa mimi nakuacha nao hawa wanakwaya wa kwaya Mtakatifu Agustino tupate kusikia vionjo vyao vitamu kabisa katika kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Karibu.
Mimi ni mwanakwaya, yanipasa kuimba na kumsifu Bwana Mungu milele. Mimi ni mwanakwaya, yanipasa kuimba na kumsifu Bwana Mungu milele. Mimi ni mwanakwaya, yanipasa kuimba na kumsifu Bwana Mungu milele.
Sikieni haya enyi mataifa yote.
Sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani. Wakubwa, wadogo, sikilizeni, matajiri, masikini, wote nisikilizeni. Kinywa changu kitanena busara, mimi na fikira za moyo wangu zitanena kweli kweli kwa busara. Nitatega sikio langu mimi nisikilize mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
Kinywa changu kitanena busara, mimi na fikira za moyo wangu zitanena kweli kweli kwa busara. Nitatega sikio langu mimi nisikilize mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Hakuna mtu awezaye kumkomboa nduguye, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani. Wakubwa wadogo, sikilizeni, matajiri masikini, wote nisikilizeni. Kinywa changu kitanena busara, mimi na fikira za moyo wangu zitanena kweli kweli kwa busara. Nitatega sikio langu mimi nisikilize mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Makaburi ni nyumba zao milele, maskani zao vizazi na vizazi. Hao waliotaja mashamba yao, walioyataja kwa majina yao. Sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani. Wakubwa wadogo, sikilizeni, matajiri masikini, wote nisikilizeni. Kinywa changu kitanena busara, mimi na fikira za moyo wangu zitanena kweli kweli kwa busara. Nitatega sikio langu mimi nisikilize mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi.
Ninayo kila sababu, ninayo kila sababu.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Neema na baraka zake zimenifikisha hapa, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Nina sababu ya kumwambia Mungu asante.
Ninayo kila sababu,
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninayo sababu Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Upendo wake Mungu umeniweka hapa nilivyo, kuifikia siku ya leo ni neema ya Mungu. Baraka zake Mungu zimeniweka hivi nilivyo, kuifikia siku ya leo ni neema ya Mungu. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Neema na baraka zake zimenifikisha hapa, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Amenitoa mbali kwenye milima hata mabonde, kuifikia siku ya leo ni neema ya Mungu. Amenipa furaha, familia amenijalia, kuifikia siku ya leo ni neema ya Mungu. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Neema na baraka zake zimenifikisha hapa, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Kaniponya magonjwa, afya njema amenijalia, kuifikia siku ya leo ni neema ya Mungu. Nimetendewa mengi hata siwezi kusimulia, kuifikia siku ya leo ni neema ya Mungu. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante. Neema na baraka zake zimenifikisha hapa, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, nina sababu ya kumwambia Mungu asante.
Ninayo furaha hakika, asante sana Mungu kwangu. Ninayo furaha, ninayo furaha mimi na nyumba yangu, ninayo furaha mimi na nyumba yangu.
Ninayo furaha mimi na nyumba yangu, hakika Mungu kweli umeniona katika mapito yote niliyopita. Hakika Mungu kweli umeniona. Asante sana Mungu kwa wema wako, kwa kunilinda mimi na nyumba yangu. Hakika Mungu kweli umeniona.
Hakika Mungu kweli umeniona. Asante sana Mungu kwa wema wako, kwa kunilinda mimi na nyumba yangu. Hakika Mungu kweli umeniona. Asante sana Mungu kwa wema wako, kwa kunilinda mimi na nyumba yangu. Hakika Mungu kweli umeniona.
Tumwimbie Bwana wapendwa, katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Korogwe hajasikia huko. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Natisha isema. Makofi mengi kwenu. Mtazamaji, ni kwaya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Manundu, parokia Mtakatifu Agustino Manundu, Korogwe, Tanga, jimbo Katoliki. Siku ya leo ndio tupo nao tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumpa sifa, bila kusahau tunasali mara mbili tunapoimba, na kama somo wa kwaya yao Mtakatifu Agustino, naye ndio kauli mbiu yake, si ndio jamani eh? Tunapoimba tunasali mara mbili. Mimi nitaka kuuliza kitu tu, kuna mahusiano gani kati ya sauti ya pili na vibonge vibonge hivi? Au nyewe muone jamani? Kuna mahusiano gani kati ya sauti ya pili na vibonge vibonge? Stadi, umeona sauti ya pili? Tupungeni mkono juu jamani, sauti ya pili. Kuna uhusiano wote? Nani anaweza kuniambia jamani? Kuna uhusiano wote kati ya sauti ya pili na milimili hivi eh? Upo? Njoo niambie, njoo niambie baba. Makofi mengi kwake jamani. Mtazamaji, hili swali huwa anajiuliza sana. Sasa leo bila shaka nitapata majibu kutoka Korogwe. Korogwe Tanga, nitapata majibu. Kuna mahusiano gani kati ya sauti ya pili na kina dada ama kina mama ambao vibonge vibonge hivi?
Yep. Ubonge.
Mimi sielewi.
Yes.
Jina lako kwanza tafadhali.
Mimi naitwa Paul Joseph Kapalata.
Sauti ya ngapi unaimba?
Sauti ya nne.
Hongera sana.
Unaisikia?
Ndio sikia iko vizuri. Hebu tupigie moja kidogo, moja kidogo.
Kama nipe wimbo.
Yoyote tu, wowote. Nataka nikupe upi ndugu yangu?
Mwalimu nisaidie.
We. Mwalimu msaidie, mwalimu msaidie.
Ninayo kila sababu.
Wow.
Ya kumshukuru Mungu ninayo sababu ya kumshukuru Mungu asante.
Ninayo sababu ya kumwambia Mungu hasa. Na mimi najua ya pili ujue. Safi sana. Sasa hebu tuambie, kuna uhusiano wowote kati ya sauti ya pili na kina dada ama kina mama vibonge vibonge?
Kwenye uwiano wa kwaya, sauti ya nne na ya kwanza zinakwenda pamoja, na sauti ya pili na ya tatu wanakwenda pamoja, lakini sauti ya nne tuna mara nyingi ni wababa na sauti ya pili ni wamama.
Yes. Yes. Okay.
Wamama hawawi na mwili midogo.
Okay, wale wa sauti ya pili wale.
Wamama wanakuwa angalia sauti za pili za kwaya karibu nyingi ni wamama walioshiba.
Yes.
Asante.
Bado mimi sijaridhika. Sauti ya pili ni ile sauti ambayo unaimba ume relax.
Yes, kabisa.
Uongo? Sasa sijaelewa hapa kwa nini wao wawe hivyo sana.
Sauti ya pili ni kama yenye vionjo vionjo fulani, lakini sauti ya kwanza kwenye kwaya, sauti ya kwanza na ya nne ndio kwaya yenyewe ndio zinazoongoza, lakini hizi vingine ni unawaona wanavyoimba.
Ndio inabeba sauti zote, si ndio? Okay. We. Kwa hiyo wale wamerelax tu sauti ya pili. We. Aya, asante sana.
Asante mtangazaji, asante sana.
Aya, mtazamaji umepata jibu eh? Mimi ndio leo nimepata jibu la hili. Kwa nini watu wa sauti ya pili katika kwaya wanakuwa vibonge vibonge, kumkuta dada kibonge, kumkuta mama kibonge. Sauti ya kwanza vibonge ni wachache sana. Hata nikitazama hapa namuona ni mama ndio kibonge, si ndio eh? Sauti ya kwanza. Mama, imekuwaje usiwe kule sauti ya pili ndugu yangu?
Mimi nimeona nimeridhika na hapa ya kwanza.
Njoo. Jina lako mama?
Naitwa Bibiana Filipo Boniface Mnyakazi.
Ehe. Umejikuta tu kwa sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza tu hii inamtoa nyoka pangoni.
We. Una muda gani tangu anze kuimba kwaya?
Nina muda mrefu nimeanza kuimba kwaya tangu mwaka 1987.
We, mpaka leo ukiwa na kwaya hii,
Ndiyo, mpaka leo. Hii ya Mtakatifu Agustino.
wewe ni mmoja kati ya wale wakongwe ndani ya kwaya.
Yaani haswa ndio namba moja kabisa.
We, mwenzako mwingine nani ambaye alikuwepo?
Wengine kuna yule pale nyuma Bwana Upara yule.
Bwana Upala, njoo Bwana Upala. Jamani wakongwe hawa. Mwingine.
Mwingine kuna Mzee Lugai pale.
Mzee Lugai, afu mimi nilijua tu. Yaani nilijua tu huyu Mzee Lugai atakuwa alianza na kwaya jamani. Jamani hongereni sana kwanza.
Asante.
Mzee Lugai njoo tusalimie, wasalimie watu wa Korogwe. Mimi nasema Korogwe bwana hivyo hivyo. Njoo hapa Mzee Lugai. Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina.
Wasalimie watu wa Korogwe.
Sasa ndugu zangu wa Korogwe, hapa tulipo tuko Dar es Salaam, tumefika kwenye studio inaitwaje?
Ndio. Tumaini TV.
Kumbe Tumaini.
Mzee Lugai umesahau? Takuwa sikuchukui vizuri wewe.
Sijasahau, lakini nilitaka na mimi na wewe sauti yako iungane na ya kwangu.
Aha, basi zimeungana ehe.
Asante sana. Tumefika hapa, wenyeji wetu wametupokea vizuri na sasa hivi tuko studio. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sala zenu, mmetuombea, tumesafiri salama na tumefika salama, na tunayoyafanya mimi sintasema, ila nyinyi muangalie huko huko mtaona ilivyo. Asante sana.
Aha. Asante Mzee Lugai. Una miaka mingapi kwenye kwaya?
Mimi sasa nafikiri miaka aliyoitajia alipoanzia ndio hapo hapo
Ndo hapo hapo. Kwa hiyo 30 na kitu huko.
huko mbele.
Hongera sana.
Asante sana.
Tangu uanze kuimba kwaya Mzee Lugai, ipi ni changamoto kubwa ndani ya kwaya kwa muda mrefu?
Unajua walipo wengi hata vyombo kwenye kabati ukiviweka na sia kala, lakini bado vinaendelea kuishi.
Vinagongana. Yes.
Kwa hiyo kwenye mkusanyiko kama huu, na unajua tumelelewa tofauti, kila mmoja ametoka kwake ana malezi yake.
Okay.
Walimu wana kazi kubwa kutuunganisha ili tuweze kufanana kama sauti unavyoona tunafanya. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo, kwanza kupishana kwa lugha.
Okay.
Mimi naweza nikakufanya hivi kumbe nakutania, lakini mwingine kachukia, kwa nini umenikwaruza?
Nikakasirika.
Kwa hiyo hayo yapo, lakini hayazuii kufanya nini?
Okay.
Chombo kuendelea. Na hiki unaona katika miaka yote kinazidi kusonga mbele.
Okay. Unajisikiaje ukiwa unaimba mpaka katika umri huu?
Labda sijui nijaribishe uone.
Jaribisha, jaribisha, ulijuaje? Jaribisha, jaribisha, jaribisha. Jaribisha basi jamani, Tanga tukuone kule jamani, Watanga mpo? Tupo. Jaribisha, jaribisha, jaribisha tukuone.
Sasa mimi nijaribishe kwa kucheza.
Kwa kucheza? Haya, nitakusaidia kama nitaweza.
Kama utaweza basi.
Kama nitaweza. Yes.
Kwa hiyo nifuate mimi.
Mimi nitakufuata, haina shida.
Haya basi.
Hii style inaitwaje sasa? Tuanzie wapi?
Twende tu.
Mazuri.
Ya Kiaya hii? Kumbe wewe unataka imba kidogo basi jamani, mbona hivyo? Sauti ya nne, si ndio?
Sauti ya nne.
Mwalimu muongoze, muongoze, muongoze jamani, eh?
Yesu Kristo ni mfalme.
Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni.
Basi punguza hasira, punguza hasira. Makofi kwake jamani. Mtazamaji, awe ni mmoja kati ya wale wakongwe ndani ya kwaya, si ndio jamani eh?
Ndio.
Basi Mr. Kipala, nitaka nikusahau ndugu yangu, sogea hapa.
Naam. Asante.
Haya, tusalimie pale Korogwe.
Asante. Kwa majina naitwa Charles Masanja.
Masanja, Mwanza hiyo.
Yes. Mwanza, Mkandamizaji original.
We, ulifikaje Tanga?
Tanga, unajua nimezunguka alafu tuliambiwa huko mchanga wa pwani ni sukari.
We.
Kwa hiyo sasa tukaona kule chai tunakunywa kwa kuvizia vizia utume ya 200, kwa nini tusije tukachota huko tukanani?
Okay.
Badala yake ndio tumezamia. Ehe.
Mchanga wa pwani sukari jamani.
Sukari.
Watanga mna maneno. Ehe.
Mimi niwaambie watu wa Manundu kwamba watu waangalie huko na waone kile ambacho tunawapa kule kanisani ndio hiki ambacho tunawapa.
Okay.
Wao waburudike, Na nimefurahi sana kumuona mtangazaji ambaye huwa namwangalia tu kwenye Leta kwanza nikushike ili waone nimemshika mkono jamani.
We, na mwenyewe kumuona. We! Mtazamaji, na mimi nafurahi nimemshika mkono Mr. Kipala. Bila kumsahau baba yangu hapa na mama hapa. Mama Amia, sauti ya pili, shauri yako utakonda.
Hii ya kwanza.
Hii ya kwanza.
Hii ya kwanza.
Haya jamani, mimi niwashukuru, niwatakie utume mwema.
Amina.
Asante sana. Na mtazamaji unatazama Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, Jumapili show ni moja tu. Na nipo na kwaya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Manundu. Manundu? Manundu Korogwe, Tanga, jimbo Katoliki. Na wakati huu tunakwenda mapumziko mtazamaji, nikirejea tunayo burudani zaidi ama sauti nzuri na tamu kutoka kwa yai ya Mtakatifu Agustino kutoka Manundu, Korogwe, Tanga. Na wakati huu tunakwenda kutazama moja kati ya kazi zao ambazo wamezifanya. Usiondoke pembeni ya runinga yako.
Live.
Ni sadaka iliyo safi isiyo na doa, ni sadaka iliyo kuu ya Yesu Kristo aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni.
Hakuna sadaka kuu kama ya Yesu aliyejitoa msalabani, nasi kwa ukumbusho wa mateso na kifo twaadhimisha ibada hii ya misa.
Ni sadaka iliyo safi isiyo na doa, ni sadaka iliyo kuu ya Yesu Kristo aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni.
Sadaka iliyo safi isiyo na doa, ni sadaka iliyo kuu ya Yesu Kristo aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni.
Ni sadaka ya ufalme na enzi kuu, ni sadaka yenye fumbo la imani kuu. Mkate na divai kuwa mwili na damu, ni Yesu Kristo mzima tunaamini.
Ni sadaka iliyo safi isiyo na doa, ni sadaka iliyo kuu ya Yesu Kristo aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni.
Live.
Na mtazamaji, nimerejea tena, unatazama Sauti Live. Nambari yetu ya ujumbe ni ile ile 0742773444. Tafadhali usipige, tuma ujumbe wako kama una lolote unataka kufahamu kuhusiana na kwa Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Manundu, Korogwe, Tanga. Lakini pia kama una maoni kuhusiana na kipindi hiki, tafadhali tutumie ujumbe wako na utakuwa umefika moja kwa moja kwetu na tutaufanyia kazi. Nikukaribisha sana kwa ambaye ndio kwanza unaungana nasi, tuendelee kufurahi kusali mara mbili, na leo tuko na wana Agustino kutoka parokia ya Manundu, Korogwe, Tanga. Hebu tusikie shangwe za watu wa Korogwe jamani. Haya mtazamaji, ndivyo tunavyomwimbia Bwana katika roho na kweli. Wakati huu nakwenda kukupa tena burudani nzuri kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Agustino Korogwe Manundu, Jimbo Katoliki la Tanga. Karibu.
Doa. Ni sadaka iliyokuu ya Yesu Kristo aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni aliyoitoa pale Kalvari alipotufia msalabani. Twaikumbuka leo hii madhabahuni.
E Mungu uwe kwangu, e Mungu, e Mungu,
E Mungu uwe kwangu, uwe mwamba, mwamba wa nguvu. E Mungu uwe kwangu, uwe mwamba, mwamba wa nguvu. Nyumba yenye maboma, maboma ya kuniokoa. Nyumba yenye maboma, maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu, langu na ngome yangu. Ndiwe genge langu, langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. E Mungu uwe kwangu, uwe mwamba, mwamba wa nguvu. E Mungu uwe kwangu, uwe mwamba, mwamba wa nguvu. Nyumba yenye maboma, maboma ya kuniokoa. Nyumba yenye maboma, maboma ya Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. E Bwana, nitakuita kwa maana wewe ni mwamba wangu, usikawie kuniitikia kila ninapokuita. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu wake, kwa masia wake, kwa masia wake. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu wake, kwa masia wake, kwa masia wake. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Bwana, katika shida zangu wewe ni tegemeo langu, usikawie kuniitikia kila ninapokuita. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu wake, kwa masia wake, kwa masia wake. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu wake, kwa masia wake, kwa masia wake. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele.
Kanisa la Kisinodi. Kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi. Kuimba raha eh? Sana. We. Haya, mtazamaji, ni sauti nzuri ama tamu kutoka kwao kwaya hii ya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Manundu Korogwe, Jimbo Katoliki la Tanga, ndio ambao tunafurahi nao siku ya leo katika Sauti Live. Kama ninavyokuambia, kuimba ni kusali mara mbili, na leo tuko na wana Agustino hawa, tunasali nao mara mbili katika studio zetu njema kabisa za Tumaini TV. Uongo uongo jamani? Kweli. Makofi kwenu tena. Na mtazamaji, sasa tunakwenda kufahamu ama tuifahamu vema kwaya hii imetoka wapi, inakwenda wapi, ipo wapi na inafanya nini. Tunafahamu kabisa lengo kubwa la kwaya ni kuinjilisha kupitia utume huu wa uimbaji, lakini basi tujue mawili matatu yanayohusiana na kwaya hii, si ndio jamani eh? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mwenyekiti tunaye hatuna? Makofi mengi kwake mwenyekiti. Jamani, hayatoshi, mpeni raha mwenyekiti jamani. Siaje hapa jamani eh? Mwenyekiti njoo. We. Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. We, vigelegele tena kwa mwenyekiti. Mtazamaji, siku zote mimi nafurahi Nikiona viongozi wa kike jamani, wanawake oye! Wanawake mnaweza! Simaanishi sifurahi nikiona viongozi wa kiume, hapana, ila wanawake tuna nafasi yetu, si ndio eh? Tuna siti yetu mbinguni ya mbele. Makofi kwetu wanawake jamani. Wanaume mpo? Na nyie mnaweza eh? Nimesikia kuna mafrateli hapo. Wapo? Eh? Mwenyekiti, sogea hapa mwenyekiti jamani. Mwenyekiti anatosha eh? Anatosha. Sogea mbele kidogo basi mwenyekiti jamani. Mtazamaji ni mwenyekiti, ukimtazama tu unatamani kwenda na wewe kushirikiana naye kuimba kwaya jamani, si ndio eh? Mwenyekiti, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Umenoga na kitenge chako.
Asante.
Machungwa umeniletea sasa shoga yangu.
Nimeleta.
We.
Kabisa.
Stadi asisikie. Haya, jina lako tafadhali?
Kwa majina naitwa Linda Godfrey Mbuya. Natokea mkoa wa Tanga, Korogwe.
Korogwe. Mwenyekiti. Una muda gani kwenye mwenyekiti?
Nina vipindi viwili vya uongozi. Kwa hivyo nina mwaka wa 5.
Mwenyekiti wa kike ndani ya kwaya Mtakatifu Agustino Manundu Korogwe. Jamani, makofi kwake. Mara nyingi wanawake wanaonekana hawawezi kupata nafasi kama hizi za kuongoza. Uliwezaje na unawezaje kuongoza kundi lote la watu hapa ambao wako mchanganyiko? Kuna vijana, kuna mafrateli humu ndani. Kuna baba yangu kule nyuma, kuna mama zangu wengine dada hivyo. Unawezaje?
Kwa uwezo wa Mungu naweza.
We.
Na wakinisaidia na wao kwa maombi na ushirikiano ambao naupata kutoka kwao, na ndio maana tumefika hapa tulikofika.
Okay. Kweli jamani? Kweli. Mtakuwa mrudi. Mmefanikiwa kufanya albamu ngapi kama kwaya toka mmeanza?
Tuna albamu 5, lakini ambayo tumeitangaza ni moja ambayo ni ya video na audio.
Okay.
Lakini hizo zingine ni za nyuma sana, kwa hivyo ni tuliishia tu huko katika kuanza huko zamani za hizo wakati parokia inaanzishwa na kwaya, lakini hatukufanikiwa kuzitoa kwa kipindi kile, lakini kwa sasa tuna albamu moja.
Okay. Albamu moja ambayo tayari ipo kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tunawapataje kupitia mitandao ya kijamii kwaya Mtakatifu Agustino Manundu?
Kwaya ya Mtakatifu Agustino Manundu, kwanza ukiandika Mbingu Zilifanyika, Instagram utatupata.
Wow.
YouTube utatupata.
We.
Facebook utatupata.
We.
Kwaya ya Mtakatifu Agustino Manundu Ndio.
Mko kidigitali zaidi, si ndio? Makofi kwenu jamani. Albamu mmeshaingiza sokoni, si ndio?
Tumeingiza sokoni.
Hali iko vipi ya soko?
Hali ya soko siwezi kusema ni nzuri sana au ni mbaya sana. Tunamshukuru Mungu hata hapo tulikofika. Tunamshukuru Mungu, lakini rai yetu ni kwa Tanzania waweze kutufanya tusogee mbele zaidi na sisi tuonekane. Ndio.
Unafikiri kwa mwanakorogwe anayekutazama ama mtazamaji yeyote yule kutoka mahali popote, kwa nini aingie kwaya na kuimba?
Kwanza kuingia kwaya na kuimba, jambo la kwanza kule unapata kuburudisha nafsi. Lakini mbali ya kuburudisha nafsi kuna utakatifu ndani yake.
We.
Yes.
Kwa hiyo tuna watakatifu watarajiwa hapa jamani. Msinifanye na mimi niingie kwaya. Ehe.
Ya, ukiimba katika roho na kweli, kuna wakati hata tukiwa ibadani ukiwa kuna wimbo unapigwa fulani, yani unakuwa unakuingia mpaka unaona sasa Mungu akisema huu ndo wakati na mimi nitakuwepo, na mimi nitakuwepo pale. Kwa hiyo ukiimba kwa roho na kweli, kwa kweli kuna utakatifu kwa ndani yake.
Sauti ya pili.
Sauti ya pili.
Mna mipango gani kama kwaya, mipango ya baadaye?
Mipango ni mingi. Kwanza tuna mpango wa kurudi studio kwa mara ya pili.
Albamu nyingine.
Albamu nyingine.
Hiyo inakuwa ngapi, ya 6?
Inakuwa ya 6, lakini ya pili katika kujitangaza.
Okay.
Ndio.
Na lini tuitarajie yani kuipata kwenye social media?
Bado.
Bado.
Sio rahisi sana kuisema kwa wakati huu, lakini niseme tu tuko katika mipango ya kuingia studio kwa mara ya pili.
Aha. Mwenyekiti tunaye hatuna? Tunaye hatuna. Nisikie shangwe za Korogwe. Mwenyekiti, toka nilipopata kuwafahamu ama kuwasiliana na ninyi, mlikuja kwenye ziara jimbo kuu la Dar es Salaam.
Yawezekana isiwe ni mara ya kwanza ile, na leo tena mmefika Dar es Salaam, jimbo kuu, mmekuja kwenye ziara ya kitume.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini Dar es Salaam? Kuna majimbo mengi sana. Kwa nini Dar es Salaam?
Ndugu mtangazaji, sio Dar es Salaam tu. Kwa mwaka huu naweza nikasema tumefanya ziara kama hii ni ya 4.
Ni ya 4.
Tulisha kwenda Moshi mara 2, lakini Dar es Salaam tumeshakuja hii ni mara ya pili.
Okay. Mara ya pili.
Kwa hivyo ni ziara ya 4 kwa mwaka mmoja ndani ya nje ya Tanga.
Kwa mwaka mmoja. Dar es Salaam mmekuja mara ya pili. Okay.
Lakini kwa ndani ya Tanga ziara ni nyingi.
Okay.
Zingine za mialiko, nyingine za kuomba sisi.
Okay. Labda kwa faida ya mtazamaji umwambie kwa kipindi hiki mmekuja kwenye parokia gani na wenyeji wenu ni kwa ipi?
Kwa sasa ziara hii ya kwetu tumekuja parokia ya Mtakatifu Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu Makongo Juu.
Mama wa Rosari. Makongo Juu. Kwa baba mkurugenzi.
Na ndio. Na wenyeji wetu watakuwa ni kwaya ya shirikisho ya eneo lile. Ndio wenyeji wetu.
Okay. Safi sana.
Ndio.
Mnajisikiaje mkiwa mnasafiri safiri hivi kama wanakwaya? Maana kuna wanakwaya wa safari jamani, msikatae. Wapo wapo. Mimi sijasema mwataje. Kama hivyo si wote, wote si mmesafiri jamani. Basi wote. Ehe.
Tunajisikia vizuri, lakini ninachowapenda wanakwaya wangu wanapenda kujifunza.
We.
Kwa hivyo ikiwa inabidi sana kama hujabanwa na mazingira, huwa wanatamani wote wasafiri ili kusudi wakajifunze. Maana tuko katika kujifunza.
Okay.
Ndio, amen.
Na utaratibu uko vipi katika kwaya? Maana naona mmependeza, mmenoga hapa, mna sare. Sare vipi? Fedha inatoka kwenye mfuko wa kwaya ama kila mwanakwaya anajigharamia mwenyewe? Na vipi ikatokea sasa mwanakwaya mmoja kipindi hicho anakuwa hayupo vizuri, yani hawezi kumudu gharama za sare?
Kwa habari ya sare, kila mwanakwaya mfuko wake unajitegemea.
Okay.
Lakini wapo wale ambao sasa tunaona kabisa wameshindwa kama uongozi na kamati ndogo ndogo ninazoshirikiana nazo katika uongozi, tunakaa tunaona namna ya kumsaidia yule mtu naye afanane kama sisi.
Okay.
Ndio.
Mnaonaje sasa mkaanzisha mfuko maalum kwamba ikitokea sare sasa sio kila mtu aingie mfukoni, ule mfuko wewe unawasupport wanakwaya ili nimbe nikiwa na amani tele kwamba nikisafiri hapa sare nayo, yani siwazi kwamba mimi nitatoa pesa mfukoni.
Mfuko ule upo na haujaanza kufanya kazi, lakini upo.
Okay.
Tumeuanzisha na haitakuwa sare tu, itakuwa ni katika mambo mengi.
Okay.
Hata ziara kama hizi tutakuwa tugusi mwanakwaya.
Okay.
Kama ule mfuko tutauboresha na kuendelea kuujaza zaidi. Tutakuwa tugusi mwanakwaya, anapoitwa tu anaitika, tunaenda tunafanikisha tunachotaka kufanikisha.
Okay. Mary Yuda nipo. Haya, unaiona wapi nafasi ya mwanamke katika kwaya? Mwanamke ana nafasi gani ndani ya kwaya?
Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika kwaya kwa sababu mwanamke ndio kiongozi wa familia. Baba ni kichwa, lakini mwanamke akitetereka na watoto nao wanapotea. Mama anawakusanya, anamkusanya baba, anawakusanya na watoto. Kwa hivyo taifa linakuwa imara.
Jamani, mmekusanywa na mama, si ndio? Makofi kwake mengi mwenyekiti. Na mtazamaji, ni mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Agustino kutoka Manundu, parokia ya Korogwe huko jimbo Katoliki la Tanga. Yeye na yeye amewakusanya. Kuna kina kaka, kuna kina baba, kuna kina dada, kuna kina mama, ili waweze kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Anasema mwanamke ukiamua unaweza, si ndio? Unatakiwa uthubutu. Kwa hiyo thubutu mwanamke, nafasi unayo, una nguvu, una akili, una ushawishi, lakini usiache nguvu zako zitumike vibaya. Si unakumbuka aliyotenda Eva pale bustani ya Edeni? Aliyosema Eva Adamu hakupinga, lakini ukawa mwanzo wa mateso na mahangaiko ya dunia. Kwa hiyo tunaona mwenyekiti wetu kutoka parokia ya Korogwe Manundu Tanga akitumia vizuri nafasi yake ya mwanamke katika kuhakikisha Mungu anatukuzwa, anapewa sifa katika roho na kweli. Shangwe nyingi kwake mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi Nikushukuru, nikukaribishe tena na tena mkija Dar es Salaam.
Asante
Jamani, sio kwaya ya Korogwe tu, kwaya yote ambayo mnanitazama, mtakapokuja kwenye ziara Dar es Salaam tuwasiliane, tuweze kumwimbia Mungu katika roho na kweli kupitia Sauti Live, si ndio jamani? Tunawakaribisha tena na tena wana Korogwe jamani, karibuni tena. Asante. Mwenyekiti, mimi nikutakia utume mwema. Siku moja nije nikukute unaongoza kule, si unajua?
Asante sana. Amina, amina, amina.
Haya, kila la heri mwenyekiti.
Amina.
Shangwe nyingi kwake mwenyekiti. Na mtazamaji, tunakwenda kupata sasa sauti nyingine ama burudani nyingine nzuri sana kutoka kwa ya Mtakatifu Agustino, parokia ya Manundu, Korogwe, Tanga. Japo wenyewe wananiambia nisiseme Kohogwe, lakini mimi najua kule wanaita hivyo Kohogwe. Mmekataa mjakataa, kule wanaita Kohogwe, ila kutoka parokia ya Manundu, Korogwe, Tanga. Tuendelee kufurahi kumtukuza Mungu, lakini pia kumpa sifa kwa sababu yeye ndio anatufanya tuwepo hapa, anatupa pumzi. Basi kwa nini tusimwimbie kama tuna sauti? Tunakwenda kupata burudani, nitarejea.
Sina budi mimi, sina budi mimi nikushukuru Yesu wangu.
Sina budi mimi nikushukuru Yesu wangu kwa haya mema ulionipa Yesu wangu. Umejitoa mwili wako uwe chakula changu, umejitoa damu yako iwe kinywaji changu cha roho. Inabidi niseme asante, nasema asante, inabidi niseme asante, asante kwa wema wako. Inabidi niseme asante, nasema asante, inabidi niseme asante, asante kwa wema wako. Ninakushukuru Yesu kwa moyo wangu wote. Umenipa chakula cha uzima, Yesu, umenipa kinywaji cha uzima. Umenipa chakula cha uzima, Yesu, umenipa kinywaji cha uzima. Sina budi mimi nikushukuru Yesu wangu kwa haya mema ulionipa Yesu wangu. Umejitoa mwili wako uwe chakula changu, umejitoa damu yako iwe kinywaji changu cha roho. Inabidi niseme asante, nasema asante, asante, asante kwa wema wako. Inabidi niseme asante, nasema asante, inabidi niseme asante, asante kwa wema wako. Sasa undani yangu nami ndani yako Yesu. Ninasema asante kwa pendo, Yesu, pendo lako Yesu halina kipimo. Ninasema asante kwa pendo, Yesu, pendo lako Yesu halina kipimo. Sina budi mimi nikushukuru Yesu wangu kwa haya mema ulionipa Yesu wangu. Umejitoa mwili wako uwe chakula changu, umejitoa damu yako iwe kinywaji changu cha roho. Inabidi niseme asante, nasema asante, inabidi niseme asante, asante kwa wema wako. Inabidi niseme asante, nasema asante, inabidi niseme asante, asante kwa wema wako. Inabidi niseme asante, Kunizuru, lakini ulinilinda. Niseme neno gani? Niimbe wimbo upi utakaokupendeza zaidi ya asante? Nikushukuru Bwana Mungu wangu kwa mema mengi uliyonijalia. Umenilinda na mitego ya adui zangu. Asante Mungu wangu, nashukuru. Nikushukuru Bwana Mungu wangu kwa mema mengi uliyonijalia. Umenilinda na mitego ya adui zangu. Asante Mungu wangu, nashukuru. Nasema asante, asante, asante. Nasema asante, asante, asante Mungu, nashukuru. Katika kazi yangu na familia yangu umeilinda vyema, nikushukuruje Bwana? Niseme neno gani? Niimbe wimbo upi utakaokupendeza zaidi ya asante? Nikushukuruje Bwana Mungu wangu kwa mema mengi uliyonijalia. Umenilinda na mitego ya adui zangu. Asante Mungu wangu, nashukuru. Nikushukuruje Bwana Mungu wangu kwa mema mengi uliyonijalia. Umenilinda na mitego ya adui zangu. Asante Mungu wangu, nashukuru. Nasema asante, asante, asante Mungu, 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 nashukuru.
Na mtazamaji, sio wengine ni wana Agustino kutoka parokia Manundu, Korogwe, Tanga, jimbo Katoliki, ambao tupo nao na sauti hizi zinatoka kwao. Makofi tena kwenu jamani. Muda nao natutupa mkono, lakini nitakuwa nimekosea sana. Hawa wana Agustino wameambatana na walezi, lakini pia wapo na katibu wa parokia. Jamani, mnataka kuwaona? Ndio. Makofi mengi kwao jamani. Karibuni jamani, tuwashangilie tena jamani viongozi. Wapeni raha tena jamani, eh? Na mtazamaji, viongozi wameona si vyema tukaacha wanakwaya wakaenda wenyewe. Kwa hiyo tunaye katibu hapa, lakini pia tunao walezi wa kwaya hii. Unaifahamu nafasi ya mlezi katika kwaya? Umewahi kusikia? Haya, lakini tunaye katibu pia. Basi walau ujitambulishe jina lako katibu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Hilary Peter Shirima, ni katibu wa parokia ya Mtakatifu Agustino Manundu kule Korogwe, na sio Koogwe kama anavyosema mtangazaji.
Kwa nini unakataa jina lenu lakini?
Koogwe ni kabla hujafika Korogwe, lakini ukifika Korogwe basi ni Korogwe.
Kwa hiyo hizo ni sehemu mbili tofauti.
Hizo zitakuwa sehemu mbili tofauti.
Tudanganya katibu kweli?
Kabisa kabisa.
Wewe niambie tu kama wazawa wa kule ndio wanatamka hivyo, si ndio jamani? Sema tu kweli, wazawa wa kule ndio wanatamka Korogwe, si ndio?
Basi wacha tukubaliane na maneno ya mtangazaji. Wazawa wanatamka Korogwe, lakini sisi tunasema Korogwe.
Mmetoka Korogwe.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Haya, kama katibu wa parokia mnazisaidia vipi kwaya hususan katika swala zima la maadili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi kwaya ni moja ya vyama vya kitume ambavyo vinakuwa viko katika parokia husika au kigango husika. Kimsingi uongozi wa halmashauri ya walei katika parokia zote na vyama vyote vya kitume viko chini ya viongozi hao wa halmashauri ya walei pamoja na paroko. Kwa maana ya paroko ndio mwenyekiti wa walei. Kwa hiyo anaposimama paroko huwa tunasema ni mwenyekiti wa walei kasimama. Kwa hiyo sisi akiwepo mwenyekiti wa halmashauri ya walei, kwa hiyo sisi tunakuwa chini ya paroko. Hilo lazima kwanza lifahamike hivyo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha tunaviunganisha vikundi hususani hizi kwaya kama ulivyosikia hapo mwanzo ulivyokuwa unahojiana na baadhi ya wanakwaya, umesikia kuna kuaga na changamoto. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha basi hizo changamoto zinakuwa si za kudumu. Kwa maana ya kwamba tunaona ni lazima kuona katika utume basi wote tunaenda kwa pamoja na tunakuwa tunaimba wimbo mmoja kama unavyoona sasa.
Okay.
Kwa ndani tunafanya vizuri na leo tumetoka nje tunafanya vizuri kama tulivyo ndani.
Makofi kwake katibu. Haya, huyu ni katibu jamani wa parokia ya Mtakatifu Agustino Manundu Korogwe, jimbo Katoliki la Tanga, lakini hayuko peke yake. Walezi nao wakaona kwa nini tuache watoto wetu waende wenyewe? Si vema kuacha waende bila kula, si ndio eh? Wasije wakafia njiani bure. Makofi mengi kwa walezi. Jina lako?
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Ana Isidori Mushi, ni mlezi wa kwaya ya Mtakatifu Agustino, parokia Mtakatifu Agustino Manundu, Tanga, Korogwe.
Lakini pia tunaye mlezi mwingine hapo.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mary Sakwa.
Kwa jina.
Ndio. Ni mlezi ambaye anafundishwa namna ambavyo watakuwa hao wanakwaya, lakini sana sana mimi ni mwanakwaya mtarajiwa.
We, makofi kwake mlezi. Asante sana. Lakini pia tunaye mama Ana hapa, yeye hajatuambia naye ni mwanakwaya mtarajiwa ama yeye atabaki tu kulea watoto. Mama Ana.
Mimi sio mtarajiwa, ni mwanakwaya sauti ya pili.
We. Sauti ya pili, mikono juu huko juu. Kwani sauti ya pili na nini jamani? Sauti ya kwanza mpo jamani? Tupo. Mimi nitakuja ya kwanza. Na mtazamaji, basi walau tupate kufahamu nafasi ya mlezi katika kwaya. Mlezi ana nafasi gani katika kwaya? Karibu.
Mlezi, kwanza neno mlezi ni mtu ambaye analea. Katika familia mama ndio mlezi wa watoto. Kwa hiyo kama watoto wameenda ndivyo sivyo, inabidi mama aingilie kati. Mlezi ni mwalimu, mlezi ni mama. Kama kuna mambo madogo madogo ambayo yametokea, basi tunayamaliza. Tunawalea katika mazingira mazuri, mazingira ya utume, mazingira ya kumwimbia Mungu, na sio mazingira tofauti na hapo.
Jamani walezi tunao tuna. Tunao. Nishikie shangwe za Korogwe. Na mimi niwashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuzitunza kwaya isiwe hii tu. Si ndio jamani? Nawe katibu nikushukuru sana, niwatakie utume mwema mnaporudi kuelekea Tanga. Makofi mengi kwao jamani. Haya, asanteni sana. Naam, mtazamaji, ni Sauti Live, lakini ndo tunaelekea ukingoni hivyo, muda sio rafiki sana kwetu. Shukrani kwa kuweza kutupa muda wako, asante kwa kuichagua Sauti Live, lakini pia nisisahau kuwashukuru wenzangu ama crew nzima ya Sauti Live, akiwepo Waziri Suka pamoja na Stadius Aristides wanaokuhakikishia unapata picha nzuri hapo ulipo. Lakini niwashukuru sana wageni wangu kwaya Mtakatifu Agustino kutoka parokia Manundu, Korogwe, Tanga. Jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mnapokuja wakati mwingine msisite kututembelea. Karibuni sana. Lakini kwa wewe mwanakwaya ambaye upo nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam, unapofika jimbo kuu la Dar es Salaam basi tuwasiliane, tupate nafasi kama ya kumwimbia Mungu katika roho na kweli, si ndio? Basi kuwasiliana ni vema zaidi ili tujue tunafanya vipi na nyinyi muweze kuingia katika Sauti Live ama kufika hapa Tumaini Media. Siku zote tunakwambia ipe nafsi yako tumaini. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, nikushukuru sana kwa muda wako. Siku zote nakwambia Mary Yuda ni mmoja, tuogopa matapeli. Makofi mengi kwangu. Haya, lakini nisisahau nimeambiwa kwenye kwaya hii kuna mafrateli. Sasa sijui wa kweli ama wa mchongo. Mafrateli mpo? We! Wewe kweli frateli wewe? Eh? Jamani, frateli umemwona? Njoo basi, njoo frateli. Uko seminari gani ndugu yangu? Uijui seminari yako au ya mchongo?
Mimi niko seminari tarajiwa ya Jimbo Katoliki la Tanga.
We! Baba paroko anakusikia ujue pale.
Ndio.
Baba askofu anakuona.
Mimi ni frateli mtarajiwa wa Jimbo Katoliki la Tanga.
Aha. Jina lako?
Naitwa George, ila kwa YouTube unanipata Manywele.
George.
Ni mwalimu mtarajiwa wa kwaya ya Mtakatifu Agustino.
We. Eh? Sauti ngapi unaimba?
Mimi sauti ya tatu pamoja na ya nne.
Hongera sana. Na wale mafrateli wenzako pale ama?
Asante. Frateli.
Mafrateli watarajiwa.
Na nikutambulishe, huyo ndo frateli wetu mkuu. Anayefuata mimi hapa ninayefuata.
Haya mtazamaji, kwaya ya Mtakatifu Agustino Manundu ina watu wengi sana wa faida, si ndio jamani eh? Wanasema watu wa maana siku hizi, si ndio eh? Haya, mimi niwashukuru sana, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV, lakini sikuachi hivi hivi na kuacha na sauti nzuri ama tamu kutoka kwa kwaya hii ya Mtakatifu Agustino Manundu Korogwe Tanga. Jamani, msalimieni baba paroko eh? Anaitwa nani baba paroko? Hebu msalimieni pale baba paroko. Ah, ndio umemsalimiaje hivyo? Kwani hamumpendi? Sasa mwambie. Na mtazamaji, ni raha hizi utazipata Jumapili tu kupitia Tumaini TV na kuacha na sauti nzuri kutoka kwa yeye Mtakatifu Agustino Korogwe Manundu, Jimbo Katoliki la Tanga. Asante.
Leo mbele ya mashahidi,
Leo mbele ya mashahidi tumethibitisha kwamba twampenda.